Msikilizaji, moja kwa moja tuelekee Seattle kwake Amin Ali ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa za Marekani. Amin, nakukaribisha kwenye Duniani Leo. Umemsikiliza BMJ Muridhi akitoa takwimu pamoja na kuelezea masuala ambayo wapiga kura wanapoingia kwenye kituo wanataka kuzingatia nini ndipo waweke alama ni nani wa kumchagua kuwakilisha katika baraza la wawakilishi ama kwenye Senate. Uchaguzi huu una umuhimu gani mkubwa kwake Rais Joe Biden?
Asante sana Kenny. Kwanza nataka kueleza uchaguzi huu una muhimu gani kwa Joe Biden. Joe Biden alipoingia madarakani alikuwa na ajenda zake muhimu ambazo alikuwa anataka kuzitekeleza, na baadhi ya ajenda hizo amezitekeleza katika kipindi cha miaka 2 na muhula wake ni kipindi cha miaka 4. Kwa hivyo ikiwa Joe Biden atashindwa kudhibiti na kukamata baraza la wawakilishi na baraza la Senate, hakika baraza la Senate kuweza kuchukuliwa na Republican au baraza la wawakilishi kuchukuliwa na Republican kutaondoa zile ajenda muhimu zilizobakia katika utawala wake uliobakia miaka 2. Hilo ni suala la kwanza ambalo ndio muhimu kwa Joe Biden kuweza kulifanya, kuhakikisha kwamba anaweza kukamata tena hizi baraza mbili za kutunga sheria kuendana na ajenda zake ambazo alizokuwa nazo wakati alipoingia madarakani 2020.
Hili likitokea, kwa mfano, atatumia mbinu gani kukamilisha miaka yake miwili ya muhula wa kwanza ya utawala, ama itakuwa kama wakati wa Barack Obama kipindi cha pili?
Ikiwa Joe Biden atashindwa kudhibiti haya mabaraza mawili ambayo ni muhimu kwake katika kupitisha ajenda zake, itabidi Joe Biden ahakikishe kwamba anakubaliana na baadhi ya mambo ambayo Republican wanataka, au anaweza kutumia kitu kinachoitwa kura ya veto, kwa sababu katika mfumo wa urais hapa Marekani rais ana kura ya veto kupinga baadhi ya miswada ambayo inapitishwa katika mabunge haya mawili. Sasa la msingi kwake Joe Biden ni kukubaliana na yale ambayo yanakuja kwenye meza, vipi ataweza kuyatizama na ajenda zake ambazo yeye mwenyewe anaona zinafaa kwake au hazifai kwake katika utawala wake uliobakia miaka 2.
Tumeona marais wa zamani Barack Obama, Bill Clinton, Donald Trump wakijitokeza katika kutafuta kura. Donald Trump amesikika pakubwa zaidi na hata kukaribia kusema kwamba anajitayarisha kugombea urais mwaka 2024. Endapo chama cha Republican kitashinda uchaguzi huu wa katikati ya muhula, itakuwa ni ujumbe gani kwa Donald Trump, wafuasi wake na chama chenyewe na kwa Marekani?
Katika kujibu swala lako mwandishi, ni kwamba ikiwa Donald Trump atatangaza kwamba anagombania urais katika muhula wa 2024 kwa chama cha Republican na kukamata mabaraza haya yote mawili, lakini nategemea na kitu kimoja mwandishi, lazima ukiangalia uchaguzi wa Marekani unakwenda na majimbo, na majimbo ndio yanaamua, japo amua kugombania, lakini majimbo ndio yataamua. Sasa chama cha Republican kinategemea kina nafasi ngapi katika ugavana katika majimbo yote ya Marekani, na katika kuendesha hilo ndilo litaweza kumsaidia yeye binafsi katika kupitisha zile ajenda zake muhimu za kugombania kwa 2024 kutokana na nafasi za ugavana zilizokuwepo katika haya majimbo ya Marekani.
Amin, kwa sekunde chache kabisa, Republican kikishindwa itakuwa ni pigo kwa Donald Trump na azima yake?
Natumania itakuwa ni pigo kwa njia moja au kwa njia nyingine, lakini watajitayarisha kwa njia nyingine ili kuweza kukamata nafasi ya urais katika jimbo, katika White House.
Nikushukuru sana kwa muda wako Amin. Mwelekezo wangu ananiarifu kwamba muda hauko nasi, lakini bila shaka tutaendelea kukutafuta tunapokuhitaji. Asante.
Asante sana mtangazaji, shukrani.